Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy.
Yes I, yes I. Karibu sana kwenye mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutokea nchini Jamaica, nje ya Jamaica na katika visiwa vya Caribbean kiujumla. Hii ni Caribbean Report na mimi naitwa Eugene Peter. Moja kwa moja tuanze leo hii kwa kureview moja kati ya video kali kutokea katika kiwanda cha muziki nchini Jamaica. Msanii anaitwa Amai Sky na wimbo unaitwa 9 to 5, bonge moja la dance thing. Huyu mwanadada na kitu cha kitofauti ndani yake na una uwezo wa kupata muda wako pia kumsikiliza na kuona namna gani ambavyo amefanya vizuri katika wimbo huu 9 to 5 kutokea kwa Amai Sky, na kupa nafasi ya kuenjoy kupitia Caribbean Report ya Caribbean Experience.
For me now, do your thing, yeah, the done for me. I'ma love it when you say bad girl, come for me.
Yes, I, taarifa kubwa kutokea nchini Jamaica ndani ya wiki hii ni kuhusiana na King of the Dancehall Vybz Kartel. Ametukumbusha maajabu yake katika muziki baada ya kutuonyesha plaque ya gold kupitia album yake ya King of the Dancehall kupitia moja kati ya ngoma yake kali inaitwa Fever. Najua wengi ambao wanamfuatilia Vybz Kartel wanaijua nyimbo hii. Sasa Vybz amejisifia kwamba yeye ni teacher, tena kwenye album yake hiyo hakuna feature. Na haya ni maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kwenye caption ambayo aliiposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii.
Yeah, people, so from Vybz Kartel put this out, we see him fans them, I run with it and I say, yeah, teacher, because this is a great certification, when Vybz Kartel did put it out and it went gold. Fever.
Na sasa baada ya kufanya hivyo, Masicka naye akaja juu mtandaoni na kuweka picha na plaque zikionyesha jinsi ambavyo amefanya vizuri kwenye chati za Billboard kupitia album yake ambayo aliitoa mwaka jana. Wachambuzi wa muziki kutokea Jamaica wanasemaje kuhusiana na battle hii kati ya Masicka pamoja na Vybz Kartel na hiki ambacho kinaendelea, hawa wote wawili kuposti plaque zao na kuvimbishiana misuli ya kwamba yes, umeposti plaque ya gold, basi mimi nakuja na za kwangu za Billboard. Ijapokuwa sasa Vybz Kartel itabidi ashinde kwa sababu plaque yake ni ya gold na ni tofauti na ya Masicka aliyoiposti. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Gumzo jingine kutokea nchini Jamaica ni kumuhusu Jamaican superstar Tommy Lee Sparta ambaye kama ilivyo kwa Vybz Kartel tunajua ya kwamba yupo gerezani sasa hivi, na wiki hii amechapisha video yake akiwa na mke wake akiweka caption hii hapa.
You have to forgive to forget and forget to feel again. We both are free now and forever safe. Praise for a better man. Go find happiness. You deserve it. I'm done.
Inaonekana kuwa huenda kutokana na yeye kuwa gerezani kumeathiri pia mahusiano yake kwa kiasi fulani hivi, na hii ni kutokana na comments za mashabiki zake ambazo walikuwa wakicomment katika uwanja wa maoni.
Sometimes you just have to let them go and wish them the best. A next person right here comment, maybe it for the best, my G. Me know the thing, you know. Been down that road before.
Ni Caribbean Report. Yes, I. Na kuhusiana na issue za kuvuja kwa video za connection kwa watu maarufu hususan wanawake limekuwa ni jambo kubwa katika kipindi cha karne hii ya 21. Sasa mwanadada mrembo anayefanya vizuri katika muziki nchini Jamaica, namzungumzia Jada Kingdom, amekanusha kuwa sio yeye ambaye yuko kwenye video ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni hivi karibuni. Jada anasema kwamba sio yeye kwa ushahidi wa tattoo zilizopo katika mkono wake. Anasema ya kwamba hazifanani na za mwanadada ambaye anaonekana kwenye video ya Connection ambayo imevuja wiki hii nchini Jamaica, na wengi wakisema kwamba inawezekana huyu ni Jada yule wa kwetu wa Jamaica ambaye kwa sasa hivi ameonekana kama ni nembo kutokana na yeye kufanya vizuri katika muziki wa Jamaica, hususan katika kiwanda kikubwa cha muziki kama nchini Marekani.
That's not me. First we see Jada Kingdom post that. Then she went on in more details right here saying, I got my neck and face tattoos before I did one on my hands.
Yes, hii ni Caribbean Report na hatimaye tumalize na story kuhusiana na Jahshii. Jahshii amerejea mtandaoni na kumkumbuka rafiki yake ambaye Alikuwa ni mshikaji wake wa karibu sana, the record producer kutokea nchini Jamaica ambaye alikamatwa na polisi mwaka jana. Josh ameposti baadhi ya jumbe kupitia mtandao wake wa kijamii akionyesha bado anaendelea kumkumbuka mshikaji wake na kuthamini pia ushikaji na masuala mengine kama hayo. Sasa tumalize na vibes za kwenye jukwaa kutokea nchini Jamaica ndani ya wiki hii. Credit kwa Reggae Media TV YouTube. Hii ni Caribbean Report ya Caribbean Experience. Mimi ni Eugene Peter. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni MegaFM_TZ, Mega FM Arusha. YouTube utakutana na Caribbean Report pale na story nyinginezo nyingi ambazo zinashika nafasi kupitia Caribbean Experience ya Mega FM. Ni kila siku za Jumamosi kuanzia saa 7 mpaka 9 za alasiri. Yes Rasta.
Some gyal nah buy just loan back. Bank book sit right body pan mark. Me no rent unless me a landlord. Yeah, me have it in
Ni Caribbean Report.